Unajua Zuu, yaani sijategemea kabisa ni kama kuna vitu ambavyo nitavipata kwako.
Kweli?
Yaani kabisa nimejua sana penzi lako yani. Yaani natamani kabisa niwe karibu yako muda wote. Yaani mimi nataka niwe karibu yako sana.
Ah.
Nini unachofanya? Kitu gani nimekukosea Zuu? Eh? Kwa hiyo wema wangu haya ndo malipo yake. Sasa nakwambia hivi, mimi naondoka. Nikirudi nisikukute. Nikikukuta kichwa chako halali yangu.
Hamna mume wangu.
Nalia na maswali mengi kichwani, najiuliza mimi, kwa nini imekuwa upande wangu mimi, visa vinatoka kwangu, yani siamini mimi, hata siamini haya macho yangu, kinachotokea kama mauzauza. Nimepotea mie, nimekuwa luza, kila nilofanya limepeperuka, yani sijamini, nimepoteza, hasiamini macho yangu kwa haya.
Subira mwanangu, toka asubuhi unafagia mauchafu yanabaki nyuma na mbele mauchafu yapo. Maana yake nini?
Bana mama niache bana. Hapa nyewe nishachelewa kwanza.
Na kuachaje sasa? Vipi? Mbona na mabegi juu? Kulikoni?
Wewe naye mama acha kunipokea mabegi na vitu na mabegi. Mimi tayari huko.
Mimi niingiza mabegi tayari nini?
Ushaachwa.
Umeachwa?
Sasa nashangaa nini wakati nimefumaniwa?
Kiurahisi tu.
Amenifumania yule mwanaume ndani kwake.
Amekufumania? Kwa maisha haya kweli mwanangu?
Mama nini bwana, hebu ingiza mabegi ndani.
Mwanangu. Hapa tutaishije sasa?
Subiri, anachukua mabegi weka ndani bwana, mpaka majirani wajue.
Mshakanyaga huko narudi hapa. Hapa chakula kidogo nakwambia utatafuta chakula.
Acha lomba, ndio maana uelewe.
Utajua.
Kaka. Kaka. Kihonga. Vipi kaka, mbona una mawazo kama?
Umefika muda gani hapa?
Mimi nimefika muda mrefu tu hapa. Najaribu kukuita ila unaonekana upo katika dimbwi zito la mawazo.
Tatizo nini kaka?
Hamna ndugu yangu. Ni hali tu ya kawaida nilokuwa nayo.
Sio kweli. Hapana. Wewe brother wangu mimi nakujua, sijakuzoea hivi. Toka tuishi muda wote huu sijakuzoea mimi kukuona katika hali kama hii. Hebu nieleze shida nini?
Okay, anyway. Tatizo shemeji yako.
Shemeji yako nimemfuma na mtu ndani katika kitanda changu.
Shemeji yangu huyu huyu nimjua mimi, ni mkarimu, mcheshi. Nafika kwake ananiandalia ugali. Tunapiga story, tunacheka. Leo hii unasema umemfumania na mwanaume ndani? Hapana, sitaki kuamini.
Ile rangi tu, ile lori alikuwa anakuonesha wewe tu, lakini sio mtu mzuri hata kidogo. Isitoshe mtu wenyewe utembeeni.
Tulia. Dada, tulia. Ila sawa. Kakaangu mimi nakuelewa. Na nisije nikaegemea kule. Inawezekana ikawa ni kweli. Ila elewa kitu kimoja. Hata dini inaeleza ya kwamba wanawake tuishi nao kwa akili sana. Sasa mimi nachokuomba kakaangu, ajimwagie maji ili tuondoke kule kwenye kibanda cha kahawa, huenda tukapunguza mawazo.
Hivi unafikiri mimi nikitoka hapa ni kwenda katika kibanda cha kahawa mimi mawazo ndo atatoka? Sikiliza mdogo wangu, kweli nimemfumania mke wangu, lakini hilo inaniuma, bado nampenda. Ila kwa sasa mdogo wangu, wewe nenda tu, naomba uniache, naomba uniache, wewe nenda.
Hapana kaka, mimi najuaga kabisa watu wenye katika hali kama ya kwako wewe upelekea kujifanya kitu kibaya. Kwa hiyo mimi sitaki kitokee hicho kitu kwako.
Niache! Mkombe niache.
Basi sawa.
Asiamini macho yangu, chozi mili na ndondo.
Twende katika kibanda cha kahawa.
Macho yangu kwa haya mimi nayoyaona, asiamini macho yangu, nafsi mimi nasonona.
Nafikiri mke anauma, mke anauma. Zuu!
Asiamini macho yangu,
Zuu!
nalia na maswali mengi kichwani, najiuliza mimi, kwa nini imekuwa upande wangu mimi? Visa vinatoka kwangu, yani siamini mimi, hata siamini haya.
Nani? Saizi mama.
Salama za kwako baba.
Safi, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, kwema.
Kwema za hapa?
Ah, safi tu.
Ndio mwanangu. Mimi nataka kukuuliza swali moja. Mwanangu amekuja ameniambia umemfukuza. Kuna shida gani?
Ah. Ni kweli nimemfukuza mwanao. Inachotakiwa akupe sababu. Nimemfumania ndani katika kitanda changu akiwa na mwanaume. Sikutaka kufanya kitu chochote. Nilichoamua nikaona bora nimtimue.
Sawa, umemfukuza lakini ungenitafuta na mimi ili na mimi tuweze kuongea. Umechukua tu majukumu wewe mwenyewe. Mimi sina haki ya kuongea na wewe.
Yaani nimemfumania mtu ndani alafu bado naongea kitu gani? Mwisho wa siku anaweza hata kunikia sumu akaniua. Kama mtu katika kitanda changu. Kwa hilo mama, hapana. Sihitaji mazungumzo yoyote kuhusu hilo. Nilichoamua ndio hicho nilichokiamua. Sawa mama. Nakutakieni kila la heri.
Asiamini macho yangu, chozi mili na ndondoka. Asiamini macho yangu kwa haya mimi ninayoyaona. Asiamini macho yangu, nafsi mimi nasonona. Asiamini macho yangu, nalia na maswali mengi kichwani, najiuliza mimi, kwa nini imekuwa upande wangu mimi? Visa vinatoka kwangu, yani siamini mimi.
Ngoja nijipodoe hapa niondoke zangu. Unajua Subira ameiba lipstick yangu, maana mtoto hatajielewi.
Wewe unafanya nini hapa? Unajipodoa podoa tu muda wote. Unaona maisha ni maisha gani tunayoishi hapa? Mimi nimetoka huko kwa mumeo, nimeenda kukuombea msamaha, lakini mumeo akakukatalia akasema hakutaki tena.
Hey! Mama, samahani. Sikiza wewe mama. Kwani nilikutuma wewe? Eh? Tishobo zako. Muangalie macho kwanza makubwa. Utasema kijusi kama naona mlango. Mdomo mrefu kama chuchungi. Wewe vipi? Afisa nikwambie tu kuanzia leo mimi sio Zuu. Si unanielewa? Mimi jina langu ASHA KUPE. Na kama mwanaume unampenda, nenda. Nenda kaishi naye. Wewe vipi
Jamani, mbona makelele? Mimi nataka nikalale. Nimekesha huku nimechoka. Makelele ya nini?
Hebu nipishe huko.
Wewe naye vipi unakuja kama umeme?
Na nilijua tu kurudi kwako hapa wewe misili sinyi kwa amani.
Unajua nenda zako bwana. Sasa nyamaza mdogo wangu. Hapa nimepata ofa, sawa, Kisuma. Uko tayari?
Kama unavyonijua.
Sasa subiri nimaliza kujipodoa. Mimi ndo ASHA KUPE. Kwanza leo jina Zuu naitwa ASHA KUPE.
Kwa hiyo tunaenda.
Bila wasiwasi, unajua dada yako.
Na mimi mwenyewe nikajiandaa hivi kweli dada.
Kajiandae na wewe. Yaani unajiweka kama mzee maisha yako. Vipi? Hebu nenda ndani kajiandae huko.
Hivi kaka.
Ah, safi kwema.
Safi za masiku.
Ah, safi kwema.
Ah, kwema.
Ah, nipe ripoti.
Ah, salama tu. Vipi huko kutokako?
Ah, safi.
Sasa blaza, mimi nilikuwa naomba unisamehe kwa kile kitendo kilichotokea pale juzi.
Ah.
Maana nahisi nimekukwaza.
Mbona nishasahau hayo mambo, nishaachana nayo kabisa.
Maana nilipotoka pale sina amani, nilihisi nimekukwaza kabisa.
Ni maisha tu, tuendelee na mambo mengine, labda harakati za maisha nini, lakini hayo mambo achana nayo. Tugange na ukuja, achana nayo kabisa yale mambo, sababu nahisi kuwa kwamba tayari nishamalizana nao.
Basi sawa. Ila vipi kuhusu shemeji?
Kuhusu shemeji yako nafikiri nishamalizana naye, kwa sababu hata mama yake alikuja pale nyumbani kutaka mambo yaishe, lakini nikaona haina haja. Inawezekana mimi alinipenda, ila yule aliyokuwa naye ndo kampenda zaidi. Inawezekana kuoa kwangu mimi nimeforce, kuna mtu anayempenda zaidi yangu, basi nikaona bora nimwache aendelee na maisha yake.
Ila tambua unampenda.
Sawa, nampenda, hata kama nampenda, lakini nitajaribu kusahau. Nitatafuta hata mtaalamu anipe kombe la sahau.
Basi sawa.
Tuangalie jinsi gani tunavyoishi na jinsi gani tutavyokuwa ya, kwa sababu yaliyopita si mbele, tugange yajayo.
Tunaishi yajayo.
Sawa.
Sawa.
Alafu kinachotakiwa hapa, kesho asubuhi uje pale nyumbani, sawa, Kuna baadhi ya zile pesa za kule kwa yule mzee alonipa shamba lake kule.
Ah.
Kule.
Sawa, nimempata yule mzee.
Kwa hiyo sasa kuna baadhi ya pesa inabidi kesho uje uzichukue upeleke washikaji waanze kulima lima. Sawa?
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Basi haina shida.
Sawa, sitochelewa blaza.
Ah, sawa, haina shida, wewe usijali.
Haya sawa.
Haya.
Haya.
Poa poa.
Poa.
Basi kama hivyo.
Haya sawa, nashukuru kaka.
Ah, haya poa.
Asiamini macho yangu, chozi mili na ndondo.
Oh, mwanangu nipe 5,000 hapo nikuletee 2,000 hapo.
Nikupe 5,000.
Eh, nakuletea chapu tu hapo ndani hapo. Chapu tu nakuletea ndani hapo.
Chap sasa mwanangu, si unajua? Chap sasa.
Baridi uswazi.
Ah, mbona fupi huyu?
Angel, nishakwambia nataka 200 yangu. Kila siku unanizungusha kisa 200 tu, nataka 200 yangu. Kabla sijatema mata kaka huko nataka 200 yangu.
Yaani naona unanichanganya. Hiyo 200 imenigia saa ngapi? Au unajitia uchizi? Unajitia utaila?
Kwa hiyo nishakuwa chizi tayari, nishaweuka au sio?
Nitajuaje? Kwanza ile 200 nimenunua sambusa, sio yako.
Ni watoto wewe. Mnalumbana nini sasa? Mnagombana nini?
We koma hapa, nani mtoto?
Ah. Anyway, samanini watu wazima wenzangu. Nilikuwa nauliza, kuna mtu umemwona kaingia hapa?
Kwani alikwambiaje?
Sasa mimi ni bodaboda. Nimemshusha hapo, ananiambia anaingia ndani kunipa hela, lakini mpaka sasa hivi nusu saa zima nimepita. Yaani hatokei. Na cha ajabu nimempa na hela yangu nyingine.
Hey, kashalambwa tayari.
Kashalambwa.
Shogangu, tuondoke na tutaenda kumalizana huko.
Yaani nishala da. Nilijua tu da. Nilijua hii Temeke, mimi nilijua tu da. Hapa nishapigwa tayari.